Huyo mchizi aliamua tu aokoke, maana mishemishe za wanawake hapa mjini zitakuja kumtia tu usingizi. Kuna siku watakuja kumchanganya. Mwamba akawa bize kweli na dini. Sasa ikafika wakati akawa anapata ugumu kweli, mwamba ikabidi afosi tu kama vipi aoe. Sasa alipojichanganya kwenye kutafuta mke wa kuoa, hapo ndo akaingia kwenye 18. Ametoka kufunga ndoa, anafika tu nyumbani, mwanamke akiwa bado amelivaa shela, mara akataka kumshika lungu. Mchungaji anaona we kwani vipi? Mwanamke anamwambia yani nina hamu nayo, nataka niione ni size gani, yani unajua hatujawahi kuzagamuana kipindi chote hapa, nina upwiru kama wote. Mchungaji anaanza kuona namna gani, wewe mwanamke mbona kama unanimendea hizo, mbona kama sio za kilokole kabisa, mimi nataka pigo fulani za kilokole hapa, inabidi kama ibada tu. Mwanamke akamwambia hakuna cha ibada, hebu ngoja uone. Mara kalileta lipombe huko, anamwambia kama vipi, hebu tuizimue hii alafu kikiwaka tutakiwasha kinoma noma. Mchizi akaona hilo halitowezekana, kumbe unakunywa hadi pombe. Sasa mwamba hakujua, na baada ya kuoa ndo mambo yanakuwa mengi. Mara mwanamke akampiga kofi la kalio. Mchizi akaona unanipiga mpaka kofi la kalio. Kumekucha. So kama ndo mara kwanza unapita kwenye hii channel, haujachelewa. Hii ni Movie Bank, ile ile Movie Bank. So zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa John na hii hapa ndo Movie Bank. So kwa muda kidogo hujatuona tukiweka kazi wanafamilia, kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale, tunajua sina ubinadamu. Sasa hivi mambo ni vile vile, yani kila kukicha tunaweka jiwe jipya. Hebu twende moja kwa moja uone nini tena kimetokea kwa huyu mwanetu tena. Mbona aliokoka vizuri, sasa mbona ameenda kuoa kichenchede? Katika harakati za utafutaji, mwanetu aliamua kuchagua dini iwe ndo sehemu yake ya mafanikio yake, na alikuwa bize kweli na dini. Hakutaka kabisa kitu chochote kije kumtenganisha yeye na muumba wake, na ni maisha akaanza ya kupambana na dini pamoja na uchumi, maana uchumi nao ni changamoto. Huyu mwamba ni dereva wa Uber. Mara watu wakamboti huko. Mchizi akatoka kwenye maombi haraka haraka akaenda kumpitia huyo mteja ambaye tayari ameshamboti aone ni wapi mteja anakotaka kupelekwa. Sasa walivyofika huko mbele wanamkuta huyu bidada alivyovaa. Baba, bidada amevaa kimitego, yani huyu ni kama anaenda kudanga. Mchungaji akamwangalia akaona, yani nimetoka kupiga maombi sasa hivi namuomba Mungu anisaidie hii siku yangu iwe njema, alafu nakuja kumbeba huyu kahaba. Mwamba akamwambia dada, hutapanda gari yangu. Dada anamuuliza wewe unaongea kitu gani? Mimi nipeleke nakotaka kwenda. Mchizi akamwambia haitowezekana na hautapanda gari yangu hii, hawapandi wanawake wa hovyo hovyo ambao hawawezi hata kujistiri kama wewe, wanapanda watu wanaojiheshimu humu ndani. Ikabidi iwe ngumu hiyo, na bidada kweli gari aliiona chungu, maana hakuweza kuipanda, maana mchungaji hawezi kukaa na huyu bidada kwenye hii gari hata mara moja, ni ngumu sana. Mchizi akarudi nyumbani na akawa anamuomba tena Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, mimi napitia nuksi gani? Mbona natafuta mwanamke ambaye anaweza akanielewa, mwanamke mwenye imani, mwanamke mwenye upendo, mwanamke mwenye kukucha wewe, lakini sipati. Kila siku tunakutana na wanawake waliochanganyikiwa, wanawake waliokwisha kupinda. Sasa upande wa pili kuna hiki hapa kidada kinaamka asubuhi kutoka usingizini, kinakutana na voice note ya kutosha, yani kubwa. Mama analalamika, hivi unataka ufanye nini we mtoto? Wenzako wote wameshaolewa, hakuna binti wa rika lako ambaye bado hajaolewa. Hivi hujui kama mimi nahitaji wajukuu? Hivi unadhani utaendelea kukaa hivyo hivyo hadi lini? Unafanya tu udangaji huko mjini, umeshindwa kutafuta mwanaume akuoe. Binti alinuna kweli kuona mamake mbona kama anataka mwambie vitu ambavyo yeye kiukweli havimuingia akilini. Anahisi kwani kuolewa ni rahisi. Ikabidi bidada atafute zawadi na aende kwa bahasha yake mmoja hivi, kama vipi amuingize tu kwenye mfumo, ili ikiwezekana kama vipi ndo awe mume tu, ili mama asiendelee kulalamika. Sasa asijue pamoja na zawadi alizopelekwa leo ndo siku anayoenda kuachwa. Alichoambulia hapa, alipigwa chini na kuamini, aliondoka akiwa analia. Amerudi huku ndani anaongea na shoga yake, hebu jamani angalia, yani kitendo tu cha mama kuniambia leo nikaona kama vipi nizidishe mapenzi kwa mpenzi wangu, ili ikiwezekana huenda akawa mwanaume wangu, lakini imeshindikana kuwa hivyo. Kiukweli najisikia vibaya na inaniuma sana. Shoga yake akawa anamwambia usijali, Mungu atakupa tu kwako, usiwaze. Unajua wakati mwingine sio kila mwanaume ni kwa ajili yako. Sasa tukirudi huko upande wa pili kwa kaka Mlokole, kaka Mlokole leo amembeba mwamba pamoja na demu wake. Sasa mwamba kila anavyoendesha gari huku watu wanapigana mabusu, mara wanapapasana, vinavyoongeleka vieleweki, ni umalaya umalaya tu. Mchizi akawa anaona kwenye gari yangu hivi vitu havina nafasi. Akaanza kuimba mapambio. Watu wakamwambia hebu punguza sauti, unatupigia kelele, huoni kama tuko kwenye faragha zetu? Mchizi akaona kumbe hamnijui. Kalipaki gari pembeni, akaenda akawashusha wote, toka kwenye gari langu. Watu hawakuamini kabisa kuwa mwamba ni chizi kiasi hiki. Safari ikawa imeishia pale pale. Sasa kumekucha, bidada baada ya kuona mambo ni mengi, wanaume hawapatikani hapa mjini ukivaa ovyo ovyo. Bidada akaanza kuvaa sketi ndefu, anavaa mashati ya kuimbia kwaya, anabeba Biblia, anazunguka kama anahubiri neno. Sasa leo akiwa ametoka huku barabarani, mara anamkuta yule kaka Mlokole pamoja.
Na mteja wake mmoja kimeumana. Mteja amerequest anataka kupelekwa anakopelekwa. Mwamba anamwambia mteja nisubiri dakika 3 kwanza nimuombe Mwenyezi Mungu ndo tuondoke. Watu wamerushiana maneno, mara dada naye kajitokeza hapa, jamani ni nini kinachoendelea? Mchizi kabidi aeleze na mama akaeleza. Bidada kwa kuwa naye ameamua kuifuata njia ya dini akiamini atapata mwanaume wa kumuoa, akakutana na huyu mwamba hapa, ikabidi waongee lugha moja, si kala baba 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 si kalakalaka, wote wakawa wanaongea lugha moja. Kwa hiyo hakuna namna yote ambayo wangepishana. Mwamba akachukua namba ya mrembo na mawasiliano yakaanzia kuanzia hapa, maana ameanza kupata wanawake ambao ni wa aina yake. Sasa ubidada leo anarudi nyumbani, anamwambia shoga yake, huwezi amini, hivi kumbe Mungu hajaribiwi? Yaani kitendo tu cha kusema nimebadilika, leo nimekutana na mwanaume ambaye ameuchanganya sana moyo wangu, na hakika naona kabisa huyu ndo mwanaume wa maisha yangu. Binti anaambiwa wewe, yani siku moja tu umekutana na mwanaume? Anaambiwa ndiyo, tena ni mtu wa imani, yani anasali sana, hakika yule atakuwa mume bora sana kwangu. Sasa mwanetu ameendelea kupambana kutafuta wanawake wa kuoa. Kuna hiyo hapo, hiyo ni kwa ajili ya kutafuta wanawake ambao wao ni Wakristo tu wanatafuta wachumba. Mwamba akarequest huko, pisi ikadondoka mpaka hapa. Sasa hii pisi ilivyofika, mwamba alijua pisi imeokoka, kumbe pisi ni waluwalu kweli. Ikaanza kumwambia mimi haina mwanaume nayetaka, nataka mwanaume ambaye atakuwa ananipeleka kila weekend Dubai, mara nataka niwe naenda Uingereza, niwe naenda Marekani, yani muda wote mwanaume wangu siwe ni heka heka tu za safari na tips za hapa na pale. Mchizi akaona katika hivyo vyote ulivyovitaja mimi sina hata kimoja. Nilitegemea utataja kuwa unataka mwanaume ambaye anakuombea, anayekusimamia katika imani na anaweza akawa sababu ya kukufanya wewe mpaka ukaenda peponi. Binti akamwambia niache huko, mimi sivyo vilivyonileta. Ikashindikana, hii ikawa ni ngumu. Mwanetu alivyoikosa ile bebe, amerudi tena ndani analalamika kweli, Mwenyezi Mungu, mbona kila mwanamke anayekutana naye huko haeleweki? Sasa bidada amekaa muda mrefu anaona mwamba amtafuti tu. Leo ikabidi ampigie simu na akaanza kumkumbusha, mimi ndio yule dada tuliokutana siku ile tukapiga mapambio kweli. Wana wakaona I say basi itabidi tuonane tena, kama vipi tuzungumze, huenda tukafikia mwafaka. Watu wakakutana leo, mambo yanayoongeleka ni masuala ya imani tu kiukweli. Amina amina. Yani dada naye akakaza kama ni ameokoka ile ile, lakini mwamba ameokoka na akawa anaona kabisa huyu bidada anafaa kabisa, tunaweza tukafanya kitu chochote. Haikupita sekunde mwamba akaona unyonge mwisho chalenze, akaitongoza hii bebe na bebe ikaingia kwenye mfumo na watu wakafunga ndoa. Sasa siku ya kwanza tu wametoka kuifunga ndoa, walivyofika nyumbani, ile mwamba amemkumbatia mkewe. Unajua mke wangu, hakika Mungu amefanya hii siku kuwa baraka sana, tumeunganika, tumekuwa mwili mmoja. Mara bidada akalishika lungu, mchizi akachomoa mkono, hey, vipi tena, mbona kama unaanza kunishika? Mwanamke akaanza kujilembua, unajua jamani, yani nataka leo ukinishika unipe ile ya moto haswa haswa, unajua. Mchungaji akaona vipi tena, mbona kama hivi, mbona unaniletea pigo za kikahaba? Unajua inatakiwa tufanye katika namna ya imani, katika namna ya kidini ya kumtukuza Mungu, tusije tukavuka mipaka. Mwanamke akamwambia mipaka nini? Subiri nikuoneshe wewe ni mume wangu. Kaenda kalileta lipombe huko, akamwambia kama vipi tunywe huu mtungi, mtungi tukishaupiga tukiumaliza tutakuwa wa moto kinoma noma hapa, yani tukikiwasha ni mpaka kiwake tena. Mwamba anaanza kushangaa, kumbe na mitungi unakunywa, imeingiaje humu ndani? Mwamba akaona hapa nikilegeza nitaingia kwenye mtego wa Hawa. Ikabidi achukue ule mtungi auweke pembeni, hakuna kunywa pombe kwenye nyumba ya huyo mlokole, yani hicho hakitawezekana. Mwanamke akanuna kweli, anaona mwanaume ni kama mshamba. Najua unaogopa, lakini ujue kabisa inabidi nikufundishe usio unaogopa baba mtumishi. Hiyo ikashindikana, ikabidi maisha mengine yaendelee humu ndani. Sasa baada ya bidada kuipata hii ndoa, mwanamke bwana kumbe sio mcha Mungu. Mwanamke ni kahaba mmoja, mshenzi mpumbavu mmoja, hata mavazi yake ni ya uchi uchi. Akaanza kuvaa vitu vya ajabu, hafanyi maombi kabisa humu ndani. Mchizi kila siku anashangaa huyu mwanamke kwani vipi? Maana kila siku anakutana na tabia za tofauti tofauti na namna alivyomzoea. Anarudi hapa na kikuta kimwanamke kimevaa kinguo kifupi, akakikamata akaanza kukilazimisha na kikemea, anaamini labda kuna mapepo yamemwingia huyu mwanamke kiasi kwamba ameanza kubadilika, ameanza kuwa chizi. Mwanamke akaanza kujirekodi video za TikTok huku anachezesha nyashi tu, anapiga makofi kwenye nyashi, yani ni kwamba chuma hii hapa nani anaitaka? Sasa ile mchungaji akiwa ametulia kupita pita mtandaoni TikTok, mara anaona mke wake anatikisa nyashi tu huku anaipiga makofi, mauno ni ya kutosha. Hii kiukweli mchungaji aliona hii sasa imezidi. Ina maana huyu mwanamke ndo amefikia hatua hii, hajui kama ni mke wa nani, hajui kuwa mwanaume nina malengo gani na mipango gani, na ulokole wote nilokuwa nao anaweza akafanya vitu kama hivi na akaposti. Ikabidi aende kumtolea uvivu. Alienda kumwashia moto kinoma noma. Alimwashia moto mpaka akamtimua kabisa kutoka kwake, hataki tena kuendelea kubaki naye. Bidada ikabidi arudi kule alikokuwa akiishi na shoga yake. Amerudi kule alikokuwa akiishi na shoga yake huku analia tu, nimetimuliwa kiukweli, ndoa imekuwa ngumu, imenishinda, hata sijamaliza miezi miwili Kwenye ndoa hizi, ndoa za mjini, huku mlokole naye hamu hana kabisa. Yaani anawaza tu namna gani hiki kibinti kimekuja kumchanganya. Hapa sasa ndo anajua kwa nini Adamu aliweza kushawishiwa na Hawa. Yaani ni kwamba hauwezi ukatoka kwenye huo mtego, ni lazima uwe na akili timamu tena za kutosha. Sasa muda huu binti anaendelea kumtafuta mwamba kwa sababu ameshakaa amejua kabisa alikosea. Alipata mwanaume ambaye alikuwa anamrudisha kwenye njia iliyokuwa sahihi, alipata mwanaume ambaye alikuwa anataka amsimamie na kumwendesha na kuhakikisha anambadilisha kutoka katika upotevu, lakini ameipoteza ile nafasi. Sasa namna ya kumlungia mwamba tena imekuwa ni ngumu. Kila akipiga simu mwamba apokei simu zake kabisa. Kila akitaka kumcheki mwamba kimya, amefunga milango yote. Ikabidi amtafute mchungaji wake na huyu mwamba na amueleze matatizo yote na vitu vyote alivyokuwa akivifanya, na akamuomba msamaha. Yani kusamehewa iko pale pale, yani hata kama amefanya nini, ikiwa kama Mwenyezi Mungu anasamehe, naamini hata sisi binadamu tunaweza kusameheana. Ikabidi mchungaji ambebe binti amlete mpaka kwa huyu mshirika wake na aje kulimaliza ili mambo yasiwe mengi, maana muda wenyewe hautoshi. Watu wakaombana msamaha na wakaahidiana kujenga penzi imara jipya lenye kumtukuza Mungu na wapate familia ambayo itakuwa ni familia ya wacha Mungu, na watawaambukiza watoto wao hizo tabia na vizazi vyao kabisa vyote vitakuwa vya kumcha Mungu. Na hii ndo ikawa mwisho wa hili dude letu. Haya sasa tukutane hapo kwenye comment wanetu tunaotafuta mabinti wa kanisani tukiamini ndo watakuwa wake wema. Kipigwa matukio sasa unaanza kuchukia hadi ibada. Asante sana, naitwa Job Babel na hii hapa ni Movie Bank. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini kama ndo mara ya kwanza unapita kwenye channel yetu, haujachelewa mwanafamilia. Hebu gusa hii hapo alama ya kusubscribe, ila pia turn on notification bell, inakuwa ni wa kwanza kuambiwa kuwa tumeweka na unakuwa ni wa kwanza kabisa kuona mzigo ukiwa wa moto. Asante sana kwa support mnaonipa, lakini samani na poleni sana kwa muda ambao kazi zilikuwa zipandi hapa. Ni changamoto tu. Bye bye.